Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza kuhusu mlo bora kwa watoto, vyakula vinavyosaidia ukuaji kwa watoto na afya bora. Sasa unajua kwamba kile unachomlisha mtoto wako kinaweza kuathiri afya na ukuaji wake wa muda mrefu? Hebu tuone umuhimu wa lishe bora kwa watoto. Vyakula sahihi huimarisha ukuaji wa mwili, akili na kinga ya mwili. Lishe duni inaweza kusababisha matatizo ya afya na ukuaji duni. Katika video hii nitakushirikisha vyakula bora vinavyosaidia ukuaji wa watoto na jinsi ya kuviunganisha kwenye mlo wa kila siku. Hivyo ni pamoja na maziwa na bidhaa za maziwa. Hapa leo nitazungumzia kuanzia watoto wa miezi 6 na kuendelea. Mtoto chini ya miezi 6 chakula chake ni maziwa, tunajua hicho, lakini miezi 6 tayari mtoto ameshaanza kula. Kwa hiyo huyu ndio ambayo tunakwenda kumzungumzia kuanzia miezi 6 na kuendelea. Chakula cha kwanza nimesema maziwa na bidhaa zinazohusiana na maziwa. Chanzo kizuri cha calcium kwa ajili ya ukuaji wa mifupa na meno yenye nguvu. Kwa hiyo huyu mtoto unaweza kumpa maziwa ya ng'ombe, maziwa yote yanapatikana katika mazingira yako. Unaweza kwenda ukamnunulia maziwa ya mama, maziwa ya ng'ombe. Hii husaidia kuongeza madini ya calcium, lakini pia unaweza kuchanganya maziwa kwenye chakula kingine. Mayai, sawa? Chanzo cha protini na klorini kwa ukuaji wa ubongo na kumbukumbu bora. Kwa hiyo ukitaka mtoto wako awe na kumbukumbu bora au genius, jitahidi unampa mayai kwa wingi. Hii husaidia kuongeza uwezo wa kupeleka taarifa kwenye ubongo kwa haraka na kutunza kumbukumbu kwa haraka. Lakini pia kingine ni matunda na mboga. Vitamini na madini kwa ajili ya kinga bora ya mwili kwa afya ya ngozi. Sasa cha kuzingatia kwenye matunda na mboga, tumia matunda ambayo yanapatikana katika mazingira yako na mboga ambazo zinapatikana katika mazingira yako. Usianze kufikiria vitu vikubwa sana. Unaweza kutumia kama ni maembe, machungwa, machenza, mananasi, mpe mtoto wako. Mapendekezo: matunda kama ndizi, tikiti maji na apples, mboga za majani kama spinach na zinginezo. Nafaka, hapa tunazungumzia mahindi, mchele, sawa, ugali, sio hivyo? Hutoa nishati ya muda mrefu kwa kucheza na kujifunza. Kwa jitahidi unapikia uji, una ugali, wali, sio hivyo? Hivi ndio nafaka ambazo tunazungumzia hapa. Kujitahidi maandalizi yawe mazuri na yenye afya. Kikubwa ni maandalizi yawe katika hali ya usalama. Kingine ni samaki. Umeona? Samaki kuna omega 3 kwa ajili ya ukuaji wa ubongo na macho. Umeona? Samaki hasa wabichi, umeona, husaidia omega 3 kwa ajili ya ukuaji wa ubongo na macho. Protini kwa nguvu na ukuaji wa mwili. Lakini pia kuna protini kwenye samaki ambayo husaidia katika kumpa nguvu na ukuaji wa mwili. Samaki wa uchomo au supu ya samaki au samaki wa bichi. Kikubwa maandalizi yao katika hali ya usalama. Karanga na mbegu. Mara nyingi kwa tunachukua hizi karanga na mbegu za maboga zetu wakati tunachanganya kwenye uji. Ni vizuri, ni mchanganyiko mmoja mzuri sana. Kwa hiyo husaidia kuleta kuongeza mafuta yenye afya kwa ukuaji wa ubongo. Na kwa hiyo ni vizuri. Zuia, zina vitamini E kwa ngozi na afya ya macho. Kwa hiyo hizi karanga zina vitamini E kwa ngozi na afya ya macho. Jitahidi uwe unaandaa vizuri. Karanga zinazokaangwa kama vitafunwa au mbegu kwenye smoothie, unaweza kutumia hizo ukampa. Kama anaweza kutafuna unaweza ukampa, lakini kama hawezi kutafuna mchanganyie kwenye uji na vitu vingine. Vitu vya kuzingatia ni maandalizi ya vyakula vya mtoto viwe katika hali ya usafi. Kama ni maziwa unampa katika chuchu za kunyonyeshea, hakikisha vile vifaa vya kunyonyeshea ni visafi na vinaoshwa mara kwa mara kabla na baada ya kutumika. Ukishakitumia kioshe na maji ya uvuguvugu, ukishakitumia osha pia na maji ya uvuguvugu ili kuhakikisha mtoto anapata chakula katika hali ya usafi. Unaweza ukampa Vitafuno vidogo vidogo kama vitu vidogo vidogo, let's say mchana, mtindi usio na sukari au vipande vya matunda, parachichi, au yanakula muda ambapo hakuna, sio muda mlo kamili, baina ya mlo, vinasaidia kuongeza afya ya ubongo. Faida ya lishe bora kwa watoto: huimarisha ukuaji wa mifupa na misuli. Kalsiamu na protini ni muhimu sana. Husaidia katika maendeleo ya akili. Omega 3 na vitamini ni muhimu kwa ubongo. Huimarisha kinga ya mwili. Vitamini C ni antioxidant ambayo husaidia kuzuia magonjwa na kupunguza kiwango cha sumu mwilini. Huimarisha nishati na umakini. Wanga bora na mafuta yenye afya hutoa nishati endelevu. Vidokezo muhimu kwa kuandaa mlo wa watoto. Fanya chakula kuwa cha kuvutia, tumia rangi tofauti za mboga na matunda. Kwa hiyo panga rangi za matunda ili mtoto avutiwe kula. Mtaka mwanao awe anakula chakula mara nyingi, jitahidi chakula unakipanga vizuri, unaweka rangi mbalimbali kwenye chakula kupitia matunda. Epuka vyakula vyenye sukari nyingi, badala yake tumia asali au matunda kama kuongeza utamu. Weka ratiba ya kula, hakikisha mtoto anakula chakula cha afya mara kwa mara. Lishe bora ni zawadi ya maisha kwa mtoto wako. Hakikisha wanapata vyakula vyenye virutubisho sahihi kwa ukuaji wao. Anza leo kwa kujaribu mapishi haya rahisi na uwape watoto wako mlo kamili kwa afya na maendeleo mema. Ni chakula gani ambacho mtoto wako anapenda zaidi? Tuambie kupitia comment section ili na sisi tujifunze. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushiriki video hii na marafiki.